Kamisheni ya Ardhi Zanzibar imewataka wananchi kuepuka makosa ya kupanga, kupima na kuuza viwanja bila ya kufata sheria ya haki ya matumizi ya ardhi inavyoelekeza. Akitoa elimu kwa masheha wa wilaya ya Kusini huko Makunduchi, mkurugenzi mtendaji Kamisheni ya Ardhi Mussa Kombo Bakari amesema mwananchi anaweza kufikishwa katika vyombo vya sheria na kupata adhabu endapo atakwenda kinyume na sheria ya haki ya matumizi ya ardhi. Amesema kwa mujibu wa sheria umiliki wote wa ardhi upo chini ya serikali, ambapo mwananchi atalazimika kuomba kibali cha matumizi ya ardhi na kusisitiza kuwa serikali inaweza kufanya mbadala wa matumizi kwa ujenzi wa miradi ya maendeleo ikiwemo skuli, hospitali na majengo ya uwekezaji.
Kuna suala la mipango. Hatutoki tu tukasema hapa wakae watu 20 hapa sasa hivi. Na hili ndio Kamisheni ya Ardhi na Wizara ya Ardhi tunalipigia kelele sasa hivi. Hii tabia ya watu kutoka tukasikia matangazo panauzwa viwanja, pengine mtu kakata viwanja 50, 100 pahala fulani, hapajapangwa, hapajapimwa kitaalamu, hapajakatwa kitaalamu. Mtu anaamua tu anakata bloki lake, shamba lao pengine karithi viwanja 200 vinatoka hapa. Hapajazingatiwa mpango wowote. Mamlaka ya kupanga mji wowote unaoanzishwa yako chini ya Kamisheni ya Ardhi.
Nao baadhi ya masheha wamewataka watendaji wa kamisheni ya ardhi kutoa ushirikiano wakati wanapofika katika maeneo ya shehia kwa kuwataarifu masheha ili kuweza kufanikisha vyema majukumu yao.
Kuna baadhi ya sehemu nashirikishwa kwa asilimia 100%, lakini na mwingine sishirikishi, na ninaomba kutokana na katika shehia yangu, mtu yote kutoka ardhi anakuja pima saa kule kunako ardhi, basi lazima atuite sheha au wajumbe wa sheha au mtu yote ambaye anajua pale vipi asili ya Michamvi, kwa sababu kama kuna eneo ambalo lilikuwa limewekwa la gofu ambalo limewekwa la ardhi ya hakiba, kuna watu washakwenda pimiwa eneo hilo, na anasema sasa mimi nimekwenda pimiwa.
Kuna sehemu za utalii. Sasa yeye sehemu za benki anaweza akamuuzia mtalii bila yeye kujua, na sehemu za utalii anaweza akaenda shughuli za kilimo. Sasa itakuwa pamekuwa kama vurugu mechi, huku kwa jambo hili liwe huku anaweka huku, na hili liwe huku anaweka huku, lakini akipata ushauri wa masheha, ushauri wa viongozi wanapoelekeza, tutaepukana na mgogoro.
Akifunga mafunzo hayo, mwenyekiti wa madiwani halmashauri ya wilaya Kusini Mustafa Mohamed Haji Pochi amesema uadilifu wa masheha utawawezesha kutekeleza majukumu yao ya kutoa huduma kwa uweledi na kuweza kuaminika katika jamii.
Niwaombe sana na niwasihi, badala ya kushakupatiwa mafunzo haya na maelekezo ambayo tutoa wenzetu haya, tukafanye kazi kwa weledi, tukajitume kwenye maeneo yetu ili ufanisi uweze kupatikana, tukiamini kwamba majukumu yetu ndio yatakayotufanya sisi tuonekane viongozi bora na tudumishe ule utawala bora.
Mimi ni Usi Musa.